Elimu ni ufunguo wa maisha. Hacha watoto wasome ili wazidi kuelimika na kupata maarifa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV. Niko hapa Ashabul Kahfi Day Care Center iliyoko hapa Yombo Vituka kwa Chaurembo, Dar es Salaam, ambapo leo hii wameweza kufanya mahafali yao ya 9, na hakika mahafali imefana na watu wengi wamehudhuria, na mgeni rasmi alikuwa ni ndugu Abubakar Kijazi, katibu wa TAMPRO Dar es Salaam. Alikuwa na haya ya kutujuza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar Kijazi, ni katibu wa TAMPRO mkoa wa Dar es Salaam, vile vile ni mkurugenzi wa Msaudi na vile vile ni mwalimu mtaaluma mwandamizi wa shule ya kimataifa ya Luminous. Leo nipata mwaliko wa kuhudhuria mahafali ya wanafunzi wanaohitimu elimu ya awali hapa Yombo. Ninao furaha kubwa kupokea mwaliko huu, kwani nimejifunza vitu vingi sana kwa namna mbalimbali wanafunzi wa elimu ya awali wanaweza kujifunza ukilinganisha na walimu na wanafunzi wa ngazi nyingine kama vile sekondari. Pia kitu ambacho nimejifunza katika mahafali haya ni kwamba elimu yoyote ili iweze kueleweka lazima ifundishwe kwa vitendo, kwani tumeona wanafunzi wengi wamefanya vitu vingi sana kwa vitendo ambavyo vina reflect ama vinaakisi hali ya maisha ya sasa. Baada ya kusema hayo, pia niwapongeze uongozi wa Ashabul Kahfi kwa kunipa mwaliko huu, kwani mara nyingi nimekuwa nikialikwa katika shule za sekondari na hii ni mara ya kwanza kuhudhuria mahafali haya ya elimu ya awali, jambo ambalo limenipa chachu ya kuweza kutaka mwaliko mwingine kwa ajili ya kujifunza zaidi. Niwasisitize wazazi, walezi wawalete wanafunzi katika kituo hiki cha Ashabul Kahfi Day Care Center, kwani kwa mambo ambayo nimejifunza kwa muda mfupi ni kituo ambacho kinatoa elimu ya kipekee sana. Tumeona wanafunzi wamefanya vitu vingi sana ambavyo naamini kwa vituo vingine huwezi kuviona. Kwa hiyo niwasisitize wazazi wasisumbuke kutafuta shule nyingine za daycare, ila walete watoto wao katika kituo hiki cha Ashabul Kahfi Day Care Center. Kilichonifurahisha ni michezo ya wanafunzi na wazazi, na mchezo unifurahisha zaidi kwa wazazi ni mchezo wa kunywa soda, ambapo inaonekana wazazi wengi tunakosa umakini katika mambo yetu. Kwa hiyo si tu pekee wanakosea ni wanafunzi, hata wazazi pia wanakosea.
Naam, Rais Samia na serikali kwa ujumla wamekuwa wakipiga kelele kuhusiana na uchungaji wa watoto katika malezi ya kimaadili. Ili kama wewe kiongozi ambaye umealikwa kama mgeni rasmi, ungependa kuzungumzia nini kuhusiana na malezi ya watoto?
Kwanza nimpongeze Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pia amekuwa ni chachu ya maendeleo katika elimu katika nchi ya Tanzania. Lakini kwenye swala la malezi, malezi huwa yanaanzia nyumbani kama nilivyozungumza awali. Malezi ni ushirikiano kati ya shule na mzazi. Mzazi akimlea vizuri mtoto wake, shule haiwezi kupata tabu katika usimamiaji wa nani? Wa wanafunzi. Kwa hiyo mimi niwasisitize wazazi, pamoja na kwamba serikali inafanya jitihada ya kusisitiza malezi, lakini nafasi kubwa ya malezi ipo kwa wazazi. Kwa mzazi akimlea vizuri mtoto, shule au jamii haitopata tabu katika kumlea.
Hamza Bucho, meneja KC Land Development, alikuwa na haya ya kusema.
Nimshukuru MC tangia mwanzoni ameweka jambo hili sawa kwa kusema kwamba hii ni shughuli ya watoto. Ni shughuli ya nani? Ya watoto. Sisi kawaida unaweza ukajisikia sasa pale ndo wamefanya nini, lakini ni watoto. Kwa hiyo tutune zile mind zetu, tujue kwamba tuwe pamoja nao, yani kuna ile timpas uwe nayo kwamba wewe ashumu na wewe pia ni nani? Ni mtoto. Kile ambacho unahisi kwamba hakikufurahishi, basi ujue kwamba mtoto wako kwa kile anachokifanya wengine wanafurahi na wenyewe wanafurahi. Kwa hiyo hata kama haviendani, unaona sasa sisi watu wazima Tunahesabishwa namba pale, tunafanyeje? Lakini kwa kweli hivi ndio ambavyo watoto wanatakiwa wajifunze na wanajifunza hasa. Alhamdulillah, mimi nimeona matukio kadhaa hapa na niwapongeze kwa kweli walimu wanafanya kazi kubwa, kwa sababu kuna vitu hivi vidogo vidogo sisi hata kama wewe ni mwalimu nyumbani kwako, lakini utashindwa kumfundisha mtoto wako. Lakini mliona hapa nilitaka kunyanyuka na baadaye nikanyanyuka kumpa zawadi yule binti ambaye ameosha vyombo. Upande wangu mimi nilifurahishwa naye, sio kwa sababu wengine hawawezi kuosha vyombo, lakini yule sio mvivu. Jamani, ile speed nyingi mlikuwa mnaiona eh? Yaani unaona kabisa ni mtu ambaye anajitambua, anafanya kazi zake kwa weledi, anafanya haraka haraka, yaani maana yake anakwenda kwa ratiba zake vizuri. Akitoka pale, sio kuna wale watoto ukimpa oshe vyombo, anaosha kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa ngapi? Na hajamaliza, utaenda kumalizia wewe mwenyewe. Lakini angalia yule binti pale, maana yake ni kwamba akitoka pale atafagia chumba chake, atatandika kitanda, atawahi, ataoga, ataenda shule na mambo mengine yatafanyika. Kwa hiyo ni binti ambaye unaona kabisa kwamba yuko vizuri. Sasa kama walimu wetu wanawalea hivyo watoto wetu hapa, kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Kwa cha mwisho nikumbushe, shughuli hii ni ya watoto, lakini watoto hawa wamelelewa. Kwa hiyo mimi ni mwalimu na nimewahi kufundisha, sawa? Na wakati nafundisha nilikuwa na mambo yangu mengi sana, yaani kiasi kwamba ukininyima shilingi 1000 sijisikii vibaya. Lakini kuna siku mimi nimefundisha darasa langu ambalo kwa historia hapajawahi kutokea A ya mathematics. Mimi nilikuwa nafundisha darasa la PCB BAM. Haijawahi kutokea A ya mathematics. Mimi nikajipinda mpaka A ikatokea. Mwanafunzi wangu anapewa zawadi, mimi nimekaa hapo. Sijapewa zawadi. Yaani kweli wallahi nilijisikia vibaya. Sio, mnanielewa vizuri? Nilijisikia vibaya. Yaani hata kama wangenipa shilingi 1500, lakini au hata wangenitaja tu waka recognize. Kwa hiyo kuna hapa hawa watoto wanapofanya vizuri katika namna wanavyofanya, msisahau walimu wao. Yaani sio kwa maana wanahitaji hizo 10,000 10,000, lakini hebu angalieni namna ya kufanyaje, ya kuwakumbuka kwamba kuna kazi wamefanya. Mimi nimekuwa nimewapa mfano. Tena nina picha hapa, nitamuonyesha mgeni rasmi aone nilivyonuna kwenye hiyo mahafali ambapo wanafunzi wangu wanapewa zawadi, mimi sipewi si zawadi wala sikutajwa, wakati hakuna historia ya watu pale kufaulu BAM, mimi ndo nimeileta pale, hata kunitaja hamna. Kwa hiyo kidogo nilijisikia vibaya. Nimewapa mfano halisi kabisa, kwa maana kwamba msije mkasahau kazi kubwa walioifanya hawa walimu mpaka hawa watoto wanafikia katika level hii. Sasa lakini pia nimeona muuza nani pale, muuza mboga mboga. Kuna mtu amekuja pale I want sijui nini afu hela hatoi. Muuza wallahi yule mtoto amefundishwa vizuri sana. Yaani hata kama unasema I want hakupi mpaka umpe hela. Sio weka vizuri eh? Kwa kuna skill unaziona hata kama ni ndogo ndogo, lakini kuna skill unaziona. Mfumo muonekano ule mtoto nikahisi labda ni Mchaga hivi. Light, lakini alhamdulillah. Kwa hiyo ni maonyesho ambayo yanafundisha vitu vingi. Hatujafundishwa tu mboga mboga hapa, tumejifundisha biashara, tumefundishwa na vitu vingine. Wale watoto wamejifunza vitu vingi katika lile tukio moja. Kwa hiyo ni mambo makubwa haya walimu wetu wanafanya, na Allah awalipe kheri. Sasa kwa hapo mimi niwashukuru, nataka niwasalimie kidogo, na kwa sababu ya dharura hiyo ambayo nimeipata, niwaombe radhi nitoke katika hadhara hii nikafanya hayo mambo mengine. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia walimu hawakuwa nyuma, walionyesha furaha yao kwa haya waliosema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naitwa Asa Hamisi Salum, ni academy au mtaaluma katika kituo cha Ashabul Kahfi. Alhamdulillah, leo tarehe 15 mwezi wa 12 2024 tumemaliza mahafali yetu ya 9 ya mwaka 2024 ambayo kama kawaida kila mwaka tunafanya mahafali haya kwa ajili ya kuweza kuwaaga wale watoto ambao Wanatarajiwa kuweza kuanza elimu yao ya msingi ambayo ni darasa la kwanza. Kwa kweli alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuamsha wazima, akatupa afya na tukaweza kumaliza jambo letu hili kwa salama na amani. Lakini baada ya shukurani hizo, kikubwa tunawaomba wazazi wote ambao wanatuzunguka katika kituo chetu, tunawakaribisha sana katika kituo chetu, waje kwa wingi waweze kuhamasishana ili waweze kuwaleta watoto wao waweze kupata elimu ambayo itawasaidia hapa duniani na akhera baada ya kuondoka katika ulimwengu huu.
Naam, mi swali langu ni moja.
Ambayo ipo ni kubwa sana baina ya mahafali nyingine na mahafali zetu. Tofauti wake mkubwa, sisi tunakuwa tunaandaa mahafali kwa ajili ya elimu ya mazingira, lakini katika elimu hiyo hiyo ya mazingira ndani yake watoto wanakuwa wanafanya mahafali, lakini wakiwa wanaelezea au kuvizungumza vitu vya dini ambao ndio msingi wao wa maisha utakaowasaidia katika maisha yao. Huu ndio tofauti wetu mkubwa baina ya mahafali nyingine na mahafali yetu.
Kwa walimu wetu ambao wanaowafundisha watoto wetu na kuwapa vitu vilivyokuwa vizuri na sahihi kwa ujumla, na pia tumefurahi sana na sana hususa kwa jinsi watoto wetu wanavyoperform vizuri katika masomo yao na pia kwa uzazi kwa ujumla. So nimefurahi sana na nina hakika au naweza kusema kuwa kuna haja kubwa sana kwa huu upande wetu na ukanda wetu kwa ujumla, wazazi kuwaleta watoto wao katika kituo chetu hiki cha Ashabul Kahfi ili kujifunza mambo mbalimbali na mambo mengi ili kuweza kupata faida yao hapa duniani na huko akhera tunapokwenda. So nimefurahi sana na sana.
Wazazi wana mchango mkubwa uliopelekea kuporomoka kwa maadili kwa watoto. Ukiwa kama wewe ambaye unaongea kwa nafasi ya wazazi wengine, ungependa kuambia nini?
Hususa kwa wazazi wenzangu, ni kweli swala la mmomonyoko wa maadili umekuwa ni chachu kubwa sana ya kuwapeleka watoto wetu katika mambo mabaya, lakini niweze kusema kwamba kuwa sisi wazazi tunatakiwa tujitahidi sana kuwafundisha watoto wetu mambo yaliokuwa mema. Pindi unapomuona mtoto wako anakosea na anaenda kinyume na maadili, basi ni vyema mzazi kama mzazi kumrudisha mtoto na kumwambia uhalisia mambo jinsi yalivyo. So mimi naweza kuzungumza ikiwa kama ni miongoni mwa wazazi wa Ashabul Kahfi kwa upande wa watoto, naweza nikusema kwamba kuwa tunao jitihada wazazi kuwafundisha na kuwaelekeza watoto wetu maadili yalokuwa mazuri na akhlaki iliyokuwa ni nzuri. Naam.
Naam, mtazamaji wa AKIC Online TV, kama ulivyoweza kuwasikia wageni mbalimbali ambao wamehudhuria, lakini pia kama ulivyoweza kushuhudia vijana wakionyesha umahiri katika kutekeleza elimu zote, elimu ya darasani, elimu ya mazingira, lakini pia na elimu ya dini ambayo wamekuwa wakipata hapa Ashabul Kahfi Day Care Center. Huu ni wakati wako wewe mzazi ambaye bado haujamleta mtoto wako Ashabul Kahfi Day Care Center, basi umlete ili aweze kupata elimu zote. Tumeona kwa watoto leo hii wameweza kupika paka mayai hapa, wengine wameweza kufua, lakini wengine wameweza kunyosha, bila kusahau katika dini wamepresent vizuri, lakini katika elimu ya madarasani pia wamepresent vizuri. Tumesikia wanafunzi wamezungumza Kiingereza kilichonyooka, fluently English. Unakwama wapi mzazi kumleta mwanao Ashabul Kahfi Day Care Center ambao leo hii wameweza kufanya mahafali yao? Nikiripoti kutoka hapa Ashabul Kahfi Day Care Center, mimi ni Ami Shamte, nyuma ya kamera Othman Magic Eyes. Hii ni AKIC Online TV, usahau kusubscribe. Pia niwashukuru subscribers wote ambao wamekuwa wakisubscribe channel yetu. Asante.